Well, moja big news kwa sasa katika industry ya mziki wa Bongo Flava, issue ya Diamond Platnumz kuwa nominated katika tuzo za BET 2021. Diamond Platnumz anakuwa nominated katika kipengele cha International Act, yani akiambatana na wakali wakali kama Wizkid na Burna Boy kutoka Nigeria, Emicida wa Brazil, Heidi wa UK, Aya Nakamura wa Ufaransa, Youssoupha wa Ufaransa na Young T kutoka Ufaransa pamoja na Bugsney wa UK. Tuzo hizi zinazotarajiwa kutoka June 28 sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kushiriki. Hii inakuwa ni mara yake ya tatu kushiriki, tukikumbuka 2013 ilikuwa mara yake ya kwanza, 2016 ilikuwa mara yake ya pili na hii inakuwa ni mara yake ya tatu. Japo katika miaka yote hiyo miwili ya hapo nyuma tumekuwa tukitoka mikono mitupu kama Watanzania, lakini this time Diamond Platnumz anaenda kuiwakilisha Tanzania peke yake, ameingia katika kinyang'anyiro hicho. Kumbukumbu zinasema kwamba Tanzania sio wanyonge sana katika hizi tuzo za BET, kwani tunaye Rayvanny ambaye 2017 aliweza kutudondoshea nchini tuzo ya BET. Sasa this time ni mara nyingine tena kwa Diamond Platnumz anaingia katika kipengele hicho cha Best International Act sambamba na wakali wakali kama hao niliowataja kina Wizkid pamoja na Burna Boy. Sasa kubwa jingine ni kwamba kwa mara nyingine tunamkosa Davido katika kipengele hicho, kwani tumewazoea Big 3 vile na Big 4 akiongezeka Diamond wanakuaga pale. Sasa safari hii Davido hayupo, kwa safari hii Diamond ana kipengele na Wizkid na Burna Boy. Changamoto hapo. Yes. Sasa kama ambavyo tulishadadikia ya Fox, matarajio yangu ni kwamba hii nayo tutaishadadia katika hali ambayo ni nzuri zaidi, kwa sababu hii inaonyesha kwamba jinsi gani mziki wetu wa Bongo Flava unazidi kuchanja mbuga. Utaratibu bado hujatoka jinsi gani ya kupiga kura, lakini jinsi utakapotoka tutajuzana, lakini mpaka sasa habari ndio hiyo. Shamra shamra zimekuwa nyingi mtandaoni kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini isiishie tu kwao, kwa sababu hii ni yetu sote. Hii ni uwakilishi wa Tanzania nzima. So kama mchizi ameweza kufanikiwa kutuwakilisha kwa mara nyingine tena ndani ya mwaka huu 2021 akiwa yeye ndo msanii peke yake, basi hatuna budi kumuunga mkono pasipo timu, pasipo nini. Yes, MK was here. Bye bye.